Wanaingia tena uwanjani vijana wa Hans van der Pluijm kukabiliana na Mbeya City. Hao ni Singida Big Stars, akionekana nyota mpya wa Singida Big Stars kutoka nchini Argentina. Waamuzi wa mchezo wa leo Ahmad Simba, Edgar Liombo, Joseph Pombe na mwamuzi wa akiba ni Esther Adalbert. Singida Big Stars wakiingia na kikosi ambacho kinaonesha mabadiliko ya wachezaji wawili, Yasin Mustafa akiingia kikosini, Abdul Majid Yahaya Mangalo. Lakini kikosi cha Mbeya City wameonekana kukiamini kikosi chao ambacho kilipata ushindi wa 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Anton Mwamlima, kocha msaidizi wa kikosi cha Mbeya City, atakuwa na kibarua cha kufanya mbele ya Hans van der Pluijm na kocha wake msaidizi Matias Lule ambaye anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani. Akumbuke kwamba alikuwa ni kocha mkuu wa Mbeya City Matias Lule, lakini kwa sasa ni kocha msaidizi wa Singida Big Stars ambao wako nyumbani leo hii kwa mara nyingine tena wakizitafuta alama tatu mbele ya Mbeya City. Pasi nzuri kwa Singida, Kaseke na mpira mzuri lakini anakataa Harun Mandanda. Bruno Gomes anakaba, anapiga pasi na anapiga mashuti. Na jukumu la kona kwa Mbeya City. Inawekwa kona nzuri ndani ukinakataliwa na kuondoshwa. Bado Awadhi Juma, pasi yake inaishia kwa Juma Abdul. Dario Federico anaweka mpira mzuri ndani na anakataliwa. Bado tena kwake Dario Federico, hajamaliza bado. Dario anaudhibiti Juma Shemvuni, lakini bado, na ni miongoni mwa timu pia zenye alama tatu katika msimamo wa NBC Premier League. Kaseke double fouls, anamuonesha kadi ya njano George Sangija, cheza ndivyo sivyo, ilikuwa ni ya Hassan Nasor Maulid. Nadhani foul ambayo amehukumiwa nayo George Sangija ni ambayo alicheza kabla hii. Sixtus Robert Sabilo. Kaseke anacheza foul licha ya kwamba yeye ndo alikuwa akimiliki mpira. Deus David Kaseke na kadi ya pili ya njano katika mchezo huu ikionekana na sasa ikionyeshwa Deus David Kaseke baada ya kucheza ndivyo sivyo. Juma Abdul Jafar. Peu da Cruz anajaribu kupita, anapita nao tena. Deus Kaseke anawekwa chini. Ilikuwa ni promising attack. Juma Shemvuni ameonywa kwa kinywa na mwamuzi Ahmada Simba. Ilikuwa ni promising attack na akaenda kujicommit kucheza foul. Singida Big Stars anaweka mpira mzuri ndani huku wanaucheza, lakini bado anao Catalyst Dario. Pigwa pasi ya kupenyeza kwa Tariq Saif, offside. Very tight, lakini Juma Abdul Jafar mguu wake ulikuwa nyuma wakati pasi inapigwa. Lazimisha kumtafuta Eliud Ambokile, inawekwa cross chini chini, nafasi kwa Sao! Mpira uliokosewa baada ya kupoteza balance kwa Juma Abdul Jafar, angeweza kufanya kitu, lakini ni mpira uligonga mguu, sio mguu wake ulicheza mpira. Sixtus Robert Sabilo, nafasi kwa Kaseke, Peu da Cruz anapambana bado. Peu! Ni kashikashi ambayo Kaseke aliweka na walinzi wakajichanganya wakaona kama imekosewa hivi, lakini kumbe alikuwepo Brazil anataka Spiderman Peu da Cruz. Wa Juma Abdul Jafar anajitoa mhanga Eliud Ambokile kumdhibiti Juma Abdul Jafar. Kaseke, Juma Abdul, nafasi nzuri, mpira unakwenda nje, kona. Hassan Nasor Maulid na mlinda mlango wake Harun Mandanda alislide kwenda kucheza mpira Hassan Nasor Maulid, na ulikuwa ukielekea wavuni. Mchezo mbili kwa kila timu. Ndemla na kona nzuri ndani huku. Wawa! Mwamuzi anasema uwekwe pale na uelekezwe huku.
Kiashiria kwamba kuna madhambi yalichezeka kabla ya CG Pascal Wawa kucheza mpira na kukwamisha kambani. Sixtus Robert Sabilo tenga pasi kwa Tarik Saif Kiakala, nafasi kwa Mbeya City. Tarik Saif, nafasi bado wanakataa Big Stars. Eliud Ambokile anakataa tena. Bruno Gomes akifanya kazi ya ziada. Nini kimetokea? Nafasi adhimu sana, walikuwa ni watatu dhidi ya mlinda mlango, lakini alitoka Metacha Mnata akapunguza goli na kumnyima comfortability, lakini pia alifanya kazi nzuri Juma Abdul Jafar, toa credit pale inapotakiwa. Dario Federico Catalyst da Silva anawekwa chini, ni free kick. Ahmada Simba amemuona akiudunda mpira na anasimamisha mpira kwa ajili ya kumuonyesha kadi ya njano. Nyunyizwa ndani, unaparazwa kwa kichwa, akiachiwa Deus Kaseke, Mwaisa Mtumbadi, Peu da Cruz, Peu! Inapotea nafasi kwa Singida Big Stars. Nafasi adhimu ya kuandika bao kwa Singida Big Stars. Mwaisa Deus David Kaseke alifanya kazi nzuri, composure ya hali ya juu, lakini kazi nzuri pia ameifanya mlinda mlango Harun Mandanda pamoja na Bukch Awadhi Salum Juma. Sasa katika umiliki wa mpira anajaribu kumwekea Eliud Ambokile. Eliud Naboli nyunyiza cross, nafasi anakataa, ametacha Boniface Mnata kwa Hassan Nasor Maulid, na mwamuzi Ahmada Simba anasema inatosha kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mabadiliko ambayo anayofanya kocha Hans van der Pluijm kipindi hiki cha pili katika dakika 45 za pili na za mwisho. Hii ni lala salama. Nonga Baba Paroko inawekwa cross kwa MK14 Medi, kona. Aliyeingia kwa sasa ni kifaru cha Kenya Rwanda MK14 Meddie Kagere, lakini akatibua mipango. Inawekwa kona ndani, ameicheza Harun Mandanda, aliicheza Peu da Cruz. Hey, na ni goli hili hili ndilo ambalo alifunga goli lake la kwanza katika NBC Premier League. Nyingine tena kwa Singida Big Stars. Binchumana, kona nzuri. Tiza kiona kaimara Mbeya City, mpira hujaondoka. Oh! Anaondosha Juma Shemvuni. Juma Abdul na cross nzuri ndani. Anakamata na pasi nzuri kwa Sixtus Robert Sabilo. Mtu mbaya on the ball. Sixtus Sabilo. Mpira unaishia kwenye mikono ya mlinda mlango ametacha Boniface Mnata. Eliud Sergi Pascal anapita nao Sixtus Robert Sabilo sasa. Sabilo! Huyu ni mtu ambaye anaujua huu uwanja vizuri na ni mtu ambaye anauendeleza moto aliyouanza katika mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji. Alichofanya Dodoma anawafanya Singida Big Stars. Nilikwambia kwamba aliwahi kuwafunga pia Singida United wakati akitumikia Stand United. Huyu ni Sabilo, ana kasi, ana vision, ana target. Miguu yake imejaliwa ufanisi na ni ufanisi ambao anautumia kuinufaisha Mbeya City. Mapema kipindi cha pili alifanya kazi nzuri BMS Kano, lakini haikufua dafu. Si yeye wala safu yake ya ulinzi wala mlinda mlango ametacha Boniface Mnata. MK14 inawekwa cross ndani kumtafuta Peu da Cruz, lakini inakuwa ni mali ya mlinda mlango Harun Mandanda anakosa. Dario Federico, Dario Federico, Dario anakwenda chini, Uza anasema ni mkwaju wa penalty. Anafunika mkwaju wa penalty Ahmada Simba, na kadi ya njano anaitoa in a fraction of 2 minutes. Mbeya City kupata goli la kuongoza. Aliucheza na kutoa katika himaya yake Harun Mandanda. Dario Federico akaucheza mpira na kwenda chini na kumshawishi mwamuzi Ahmada Simba kwamba ameguswa. Akamshawishi Ahmada Simba kwamba ameguswa na akatumia advantage ya miguu aliyoirusha Samson Madeleke.
Nyoyo za watu wa Singida, matumaini yote yapo juu ya winga wa Kibrazil Dario Federico da Silva Jr. Anavuta pumzi mara ya pili. Dario! Yes, he does! Dario Federico da Silva Jr. Mwite Catalyst. Macho yaliona ya Amara Simba kwamba inastahili kuwa mkwaju wa penalty na akaiweka baada ya kufunikwa. Catalyst akampoteza mlinda mlango Harun Mandanda. Alipokwenda na mpira ulipokwenda ni vitu viwili tofauti. Hassan Nasor Maulid Machezo anaipenyeza tena kuiongezea kasi kwa Joseph Semuju. Joseph Semuju ni mali ya mlinda mlango Metacha Boniface. MK14 imefika kwa Bruno Gomes. Peuda Cruz nyanyua mpira ule, Bruno, nafasi, Bruno! Brazilian moment continues. Balala wa Brazili bado linaendelea kwenye kikosi cha Singida Big Stars. Anamalizia kazi Mbrazil mwingine Bruno Gomes, bulletproof, what a finish! Katikati ya miguu ya mlinda mlango Harun Mandanda ulipita mpira na katika nyavu za Mbeya City ukatuama mpira uliopigwa kibrazil na Brazilian modern holding midfielder, bulletproof. Mabadiliko yanafanyika yakimuita nje Hassan Nasor Maulid Machezo na kuingia Jamal Dulaz. Matatu kwenye NBC Premier League ya kufunga. Wamefikisha magoli 4 ya kufunga Mbeya City katika NBC Premier League msimu huu. Huu ni mguu ambao ulikwenda kutua kwenye paja la Sixtus Sabilo na kuhamisha mpira mbele. Aliyekuwepo ni Catalyst Dario Federico na cross nzuri imepita upande wa pili, hakuna alinufaika nayo. Huyu ni Catalyst, mlainishaji, mwezeshaji Dario Federico. Awadhi Salum Juma, pasi imewekwa nyuma ya Yasin Mustafa, anafanya kazi nzuri bado. Kenneth Kunambi na mpira mzuri ndani, imetacha Boniface Mnata na mikono yake miwili. Alifanya kazi nzuri Kenneth Kunambi baada ya kupokea pasi nzuri pia ya Awadhi Salum Juma. Yasin Mustafa Salum alihakikisha kwamba haendi, lakini alifanya juhudi zilizofanya mpira uendelee kuwa katika umiliki wa Mbeya City. Kenneth Kunambi ameuuza mpira kwa Bulletproof. Bruno Gomes kwa Dario Federico. Dario ni mtu ambaye anakufanya hata anapoutoa mpira utamani arejeshewe tena kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya. Amejaliwa ufundi mwingi sana mguuni. Anakwenda bench Dario Federico da Silva Junior na akiingia Rodrigo Figueiredo. Eliud Ambokile mbele ya Bulletproof, inakuwa cross ndani huko, nafasi kwa Joseph Semuju. Joseph Semuju, mpira unadhibitiwa. Kenneth Kunambi. Kunambi Kenneth mbele ya Yasin Mustafa Salum. Mechi imekuwa ni ya moto kweli kweli, mechi imekuwa ni nzuri, mechi imekuwa ina udambu udambu wa kutosha, na akiuongeza Peuda Cruz Spiderman. Mwamuzi wakati Ahmada Simba na anapuliza kipenga ambacho kinahalalisha alama tatu nyingine kwa Singida Big Stars katika uwanja wa nyumbani. Bulletproof with the winning goal. Tena kutokea katika uwanja wa Liti mjini Singida, full time Liti Stadium, Singida Big Stars 2 Mbeya City 1. Kwa heri.